Ndugu wanachama, awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo kufika hapa na kushuhudia mkutano huu. Kama walivyozungumza wakuu wangu, kuna wengine wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki hawajaweza kufika hapa. Lakini la pili, naomba nishukuru bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ile ya awali ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Mo, lakini hii ya pili ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Salim. Kwa kipekee bodi imetupa ushirikiano mkubwa management, na inaendelea kutuongoza kila siku. Kwa kipekee naomba nimshukuru mwenyekiti wa bodi wa sasa ndugu Salim Abdalla, mwenyekiti wa Simba Sports Club ndugu Mangungu, lakini kwa kipekee sana naomba tumshukuru na naendelea kushirikiana kwa kikubwa sana na CEO wetu. Kwa kweli CEO wetu mimi nasema ana sifa mbili kubwa sana ambazo mimi nimeziona kama mshirika wake mkuu wa upande wa kulia katika kuendesha Simba. Kwanza, CEO huyu hakubali kushindwa. Yaani ukimpelekea tatizo ukamwambia hili bwana tumeshindwa, atakwambia toka nenda kajipange kwanza alafu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, jambo ambalo linaweza likafanyika leo hawezi kukubali lifanyike. Hizi ni sifa kuu sana ambazo zimemwezesha CEO wetu kwa kuweza kufika hapa na Simba kufika hapa. Kwa kipekee Madam Barbara, naomba nikushukuru kwa niaba ya management nzima ambayo iko hapa. Kwa kweli unafanya kazi ambayo imetukuka. Ndugu zangu, mimi sitachukua zaidi ya dakika mbili kuwapa hesabu za Simba za mwaka wa fedha uliopita, maana yake 2020 2021. Na kwa wale wajumbe ambayo watahitaji au wanachama ambayo watahitaji taarifa hizi, tafadhali baada ya kikao wamuone mjumbe yoyote wa management au secretariat, watapatiwa taarifa hizi kwa sababu ni haki yao ya msingi ya kikatiba. Kwa mwaka wa fedha ambao umeisha, vyanzo vya mapato kwa ujumla wake, Simba Sports Club iliingiza bilioni 12 bilioni 171. Matumizi yalikuwa ni bilioni 12 339. Mwekezaji Mheshimiwa Mo katika bajeti ya mwaka wa fedha uliopita ameingiza bilioni 5.2. Yaani nusu ya bajeti ya Simba aliingiza mwekezaji. Na hizi ni nje ya zile bilioni 20 ambazo mwekezaji aliziingiza mwezi Julai. Kwa kipekee ningeiomba bodi na wakurugenzi kama mtaridhia, Mheshimiwa Mo tumwandikie cheti cha shukrani kwa mambo anayofanya Simba. Ni makubwa sana. Mheshimiwa Mo ukimpigia simu ukamwambia tumekwama hapa, anakuuliza Yusuf, bei gani unahitaji? Ukimwambia anakuambia saa 7 hela imekuja. Kwa kipekee sijawahi kuona. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 16, lakini kwa kipekee naomba Mheshimiwa Salim Abdalla na bodi mkiridhia tumpatie cheti cha shukrani mwenyekiti aliyepita kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa mwaka huu wa fedha, ndugu zangu, Simba inategemea kuingiza bilioni 11.8. Na nilikuwa namwambia Mheshimiwa CEO, unaposema unataka kwenda kucompete katika level ya kimataifa, hii leo budget ya Al Ahly ni karibu bilioni 80. Manake hata robo ya bajeti yao hatujaingia. Kwa hiyo unapotaka kucompete katika international level, katika regional level, lazima budget ya Simba iwe kubwa. Na iwe kubwa manake tunawekeza katika wachezaji, tunawekeza katika miundombinu, lakini pia tunawekeza katika management ambao ni watu ambao wataenda kufanya kazi sahihi. Lakini pia tunawekeza katika bodi ambao watatuongoza Simba hii leo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunategemea matumizi yetu kuwa bilioni 11.8. Na kwa awamu hii tena Mheshimiwa Mo ataingiza bilioni 5.1. Hii ni nje ya bilioni 20 ambazo amezitoa.
Na niwahakikishie nimesimama hapa hadi leo hii nasimama hapa, bilioni 1.5 ameshaingiza na zimefanya kazi. Bilioni 1.2 ametoa kwenye usajili ulioisha juzi. Kwa kipekee tunyanyuke tumpigie makofi. Naomba hili. Ndugu zangu tusimame, naomba tumpigie makofi mengi sana mwekezaji. Asanteni, asanteni. Kwa miaka 4 baada ya mchakato wa mabadiliko kuanza, zaidi ya bilioni 20.1 mwekezaji ameingiza. Narudia tena, hizi ni nje ya bilioni 20 ambazo ameziwekeza. Ni mambo makubwa ameyafanya. Simba ya leo, huwezi kuongelea mafanikio ya leo ya Simba kama hujamlinki na Mo. Ni kazi kubwa imefanyika, na niwahakikishie Simba iko salama, tutaendelea kushinda na mwaka huu tutabeba ubingwa tena. Asanteni sana.
Simba iko salama na mwaka huu tutaendelea kushinda. Maneno ya Chief Finance Officer wa klabu ya Simba Yusuph Nassor. Tunaendelea sasa, tuna mabadiliko kidogo, kupokea na kujadili mapendekezo ya marekebisho ya kanuni ya uchaguzi. Nitamkaribisha mwenyekiti.
Sasa waheshimiwa wajumbe, kuna ajenda. Kwanza tunakubaliana kwamba tumepokea taarifa